Inshallah going forward. Najua mambo inaongelewa sana kuhusiana na bursary. Na kumekuwa na challenge kidogo, lazima tuwaeleze, si ndio? Na hii challenge siko upande wetu, na hii ni part of civic education ambayo tunawapea. Kuna kitu inaitwa control of budget. Control of budget, hawezi toa pesa yote bila idhini yake. Hiyo imewekwa katika kisheria. So control of budget walitoa directive late last year ya kwamba walisema mambo ya bursary ya county haiko katika mandate ya counties kisheria. Wanasema kazi ya county peke yake ni ECDE according to the constitution. Na hizi county yetu peke yake ni county yote ya Kenya, all the counties in this republic. So wakapatiana recommendation ni vipi tunaweza ku actualize na kufanya ile bursaries ambayo tunapatiana ikuwe within the law. Within the law inamaanisha ya kwamba ile pesa tunatoa kesho, tukitoa bursary hatuwezi kuja kuulizwa na Auditor General kwa nini mlitoa hii pesa kinyume na kisheria, si ndio? So hiyo mpangilio ya control of budget tuko kufanya sisi kama county. Tuliambiwa lazima tukuwe na agreement with the Ministry of Education. Hiyo tayari tumeshafanya. Ningependa kushukuru assembly yetu because wali ratify hiyo agreement ambayo ilifanyika. Hii assembly ambayo tuko nayo ambayo ilikuwa Oldonyiro, ni kazi wanafanya ama si kazi? Ni kazi. So tuko kwa mpangilio hiyo, once tukifanya hiyo process ikuwe within the framework of the constitution, we've already allocated that money in the budget na tutawapatia hizo bursaries tukiongozwa na His Excellency the Governor. So musisikie porojo mingi huko nje ati bursaries hazitapeanwa, kwa nini hazijapeanwa? Lazima hata sisi tufuate sheria, si ndio? Tusipofuata sheria tutakuja kunyoroshwa, itasemekana kwa nini hamkufuata sheria. So hiyo nawahakikishia tuko in the process ya kustreamline hiyo mambo ya bursary. Juzi kuna jana tumepata very good results ya wanafunzi wetu katika hii kaunti yetu ya Isiolo. Wengi sana wamepita, si ndio? Na hiyo ni kongole kwao. I want to congratulate them kwa dhati kwa ile kazi na ile bidii ambayo wameweka. Na ukikuja kuona most of the time ile bidii ambayo imewekwa zaidi iliwekwa na wamama, sio? So wakati tunashukuru wanafunzi na walimu pia tunashukuru wamama, si ndio? Wamama kwa ile bidii ambayo mumeweka, hii inaonyesha kwamba kweli mnashikilia watoto wetu kwa njia ambayo ni njia nzuri. Tuwe ni watu ambao tunapotozwa na rhetorics ya kisiasa ambayo ni duni. Na nataka kupatiana hii advice. Wale ambao ni political leaders, let's be honest with our people. Let us be honest with our people. Yes, kuna malumbano ya kisiasa which is common, lakini wacha tukue watu wa ukweli because the more misinformation and disinformation tunapeana ina affect watu wetu. Because ukisema hii na hii na hii na hii hakuna, kule mtu ambaye atasikia atasema siwezi enda kutafuta hiyo service kwa sababu hakuna. Lakini kumbe hiyo services iko. Lakini kwa sababu kuna uongo na kuna misinformation na disinformation imeweza kuenezwa, ndio inafanya watu wetu pia waumie. So ningependa kuadvise all our political leaders wherever they are, let us be honest. Let us be honest with our people of Isiolo. Ile kitu ambayo inafanyika tuseme inafanyika because tunafaa kujivunia. Ule mtu ambaye anapiga hiyo siasa, okay, kuna mtu yake, familia yake ambaye anasaidika na hiyo services. Kweli ama si kweli? Iko jirani yake ama iko rafiki yake ambaye ako ndani ya town anafaidika na hiyo services. And we will not shy away. We are not perfect. Hakuna serikali ambayo iko 100%. Serikali is always improvement, si ndio? Na tumeona hii improvement from first year to second year to third year, improvement inaonekana. Na hata sisi hatuwezi wadanganya kwa sababu sisi tunaishi ndani ya hii county. Kweli ama si kweli? Si nyinyi ni watu wetu nyote? Si wengi wenu mlituona tukilelewa? Sisi tuko na marafiki hapa. So why should we come and lie to you and say kuna kitu ambaye imefanyika na haijafanyika? Itakuwa inaumiza nani? Sisi wenyewe, si ndio?
So hii mambo ya propaganda leo nilikuwa nataka kuongea sana kuhusiana na hiyo mambo ya disinformation na misinformation ya development record ambayo tuko nayo katika hii kaunti yetu ya Isiolo. Na watu wanafaa kuelewa ile challenge ambayo tuko nayo, ile pesa ambayo tunapata ni kidogo sana. Ile pesa ambayo tunapata from the National Exchequer, kuna pesa ambayo inatolewa kutoka kwa serikali kuu ni kidogo, na mahitaji yetu ni mengi, so hatuwezi fanya kila kitu mara moja. So ninarudia, tusikubali siasa duni na misinformation na disinformation iweze kuwapoteza wananchi wetu wa Isiolo. Lazima tukue ni watu wa kusema ukweli. Ukikuja kwa mambo ya boreholes na maji ambazo zimetengenezwa, ziko ama haziko? Ni kitu ambayo utadanganyana. Si watu wataenda kuangalia waseme iko maji hapa na hakuna maji hapa. So all these are developments ambayo inafanyika kuhakikisha kwamba watu wetu wa Isiolo wameweza kufaidika. Na hii yote inaongozwa na nani? Gavana wetu, si ndio? Abdi Ibrahim. Kama angekuwa anafanya tungefaa kuwa tunapiga kelele, sio? Lakini kama inafanywa, mgala muue na haki yake mpatie. Development inafanyika katika hii kaunti yetu. His Excellency kila wakati, hata wakati tuko kwa, I wish mungemuona. Unajua watu wengi hawajapatana naye one on one kikazi. Wakati tuko kwa meetings, ile kitu kila siku anauliza wakati tunaleta proposals ni hii itasaidia aje wananchi wetu wa Isiolo. Hiyo inaonyesha ni kiongozi ambaye anajali watu wetu wa Isiolo.